Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia ukarabati wa njia ya reli kati ya Dar es Salaam na Pugu, treni za abiria zinazofanya safari zake ndani ya jiji kutoka Dar es Salaam stesheni kwenda Pugu stesheni zitapunguza safari moja ya mwisho asubuhi na safari moja usiku ili kutoa fursa kwa ukarabati huo na kupisha treni ya mizigo ambayo itasafirisha mizigo nyakati za usiku kwa siku 10 mfululizo. Kaimu naibu mkurugenzi wa uendeshaji wa kampuni ya reli Tanzania TRL Bwana Focus Sahani amesema ukarabati huo unalenga kuondoa uchakavu wa reli hiyo ili kuepuka ajali ambayo ingeweza kutokana na uchakavu wa miundombinu, kwani reli hiyo kwa sasa inapitisha treni nyingi kwa siku kuliko ilivyozoeleka.
Tumefanya hivyo ni kwa sababu baada ya kuwa tumeanza hizo operation zetu za huduma hiyo ya usafirishaji wa abiria, tumeona sasa tuboreshe baada ya kuona kwamba njia yetu inatumika muda mrefu sana. Kwa hiyo iko subjected to heavy traffic kwa siku, kwa hiyo inahitaji uboreshaji wa hali ya juu. Na nafikiri mnaweza mkaona changamoto zingine ni pamoja na njia kuwa na vumbi sana. Kwa hiyo sasa tunaweka reli nzito kubwa zaidi ya paundi 80 ili kusudi kuwezesha kupata ufanisi.
Lakini zote mbili huwa zinatuletea milioni 1.5. Sasa kwa hizo siku 5 za kazi tutapoteza milioni 7.5. Kwa wiki 10 tutapoteza milioni 75.
Tuendelee na Kurasa. Kanisa la Anglikana Dayosisi ya Kinondoni leo imetoa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 12 kwa hospitali ya Mwananyamala ikiwa ni msaada kwa jamii na kuondoa upungufu wa vifaa vya matibabu. Akitoa msaada huo, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana mkoa wa Dar es Salaam Dr. Valentino Mokiwa ameitaka idara ya ustawi wa jamii kuhakikisha wanaondoa omba omba mtaani na kuwapa makazi bora. Kaimu mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Daniel Makungu amesema licha ya kuwa na upungufu wa majengo, vitanda na baadhi ya vitendea kazi hospitalini hapo, lakini msaada huo umepunguza upungufu uliokuwepo.
Idara zinazohusika zituondoshee watu wale mitaani ili kusudi wasiwe aibu ya jiji letu au mazingira yetu. Lakini nafikiri tunahitaji kuzungumza zaidi umoja wa kitaifa na umoja wa kitaifa kisiasa, kwa sababu kuna miparaganyiko mingi na kutokuelewana kwingi baina ya vyama vyetu na watu katika vyama vyetu. Tuondoshe migogoro ya tofauti za kisura, kwa sababu siasa ya nchi hii lazima imhudumie mtu wa nchi hii vizuri.
Kwa tuna constant need ya mashuka. Standard ya idadi ya mashuka kwa kitanda kwenye hospitali inatakiwa kuwa na mashuka 8 kwa kila kitanda kimoja. Sisi kwetu tuko kwenye level ya mashuka 4 kwa kitanda. Kwa hatujafikia ile standard. Kwa hiyo ule kupewa mashuka tu ni msaada mkubwa sana kwa hospitali. Na nimeshakwambia kwamba lifespan ya mashuka ndani ya hospitali ni miezi 6. Kwa hiyo tukikaa miezi 6 bila kupokea mashuka mapya, mashuka yote yana phase out.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamanda wa ulinzi wa chama cha CUF Zanzibar Bwana Thinei Juma Mohamed amewataka katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Bwana Maalim Seif na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kufikiria maslahi mapana ya wananchi wanaokitegemea chama hicho na wao kumaliza tofauti zao.
Leo chama kinadidimia kila kukicha, na kwa utaratibu huu Wazanzibari kwao na wabara kwao kitakuwa hakipo kabisa. Wala asifikirie kwamba mahakama inaweza ikatoa suluhu ya mgogoro wetu. Mahakama inafuata sheria na taratibu. Upande wowote kati ya pande mbili hizi utakaoshinda kwenye kesi wowote, sijui upande gani, lakini ukishinda upande wa profesa bado chama kina tatizo, na ukishinda upande wa Maalim bado chama kina tatizo. Kwa hiyo ni vizuri wakae kwenye meza viongozi wangu hawa wawili waliangalie kwa kina jambo hili.
Wakati huo huo, jijini Dar es Salaam, jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM na Umoja wa Vijana Mabibo wamekutana kutathmini mchango wa chama hicho katika kuleta maendeleo, hususan usafi wa mazingira na elimu katika mtaa wao.
Kuangalia elimu tumeitendea haki. Je, tumeingia katika mashule kuhakikisha elimu kweli kama sisi kama wazazi na tunaosimamia elimu Tumetembelea mashule kuhakikisha kwamba kweli elimu inatolewa, na sisi kama watu ambao tunasimamia elimu katika kata yetu tumetembelea mashule.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.